Jambo la Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, ni jambo moja kubwa sana, na imeonyesha ni jinsi gani Arusha ina maombi ya nguvu, kwa sababu tulichokiomba na kukitabiri ni hiki kimekuja kutokea, kwamba sasa Arusha inakwenda kuwa jiji la kibiashara, jiji kubwa sana ambalo hata wageni wa nje wakifika wanabadilika sana, wanabadilika sana kwa sababu hawajawahi kuona mji wenye pilika pilika kama Arusha. Na Arusha tumepata kiongozi, ni kiongozi anayethubutu, ni kiongozi ambaye kiukweli ameugusa moyo wangu mimi na amegusa moyo wa Arusha. Kiukweli tunamwombea sana. Kiongozi anayependa maombi ni kiongozi mmoja mzuri sana. Anakiri kwamba Yesu ni Bwana, anakiri dini zote kwamba wote wana uwezo wa kutamka kitu na kikatokea. Na kwa ulimi ambao wameongea leo, huo ulimi wake utakwenda kuwa mrefu sana na ni mkubwa sana. Tazama, Yesu alitamka mti ukakauka na ule mti ukanyauka. Laana itanyauka Arusha, umaskini utanyauka, watoto kuuawa kutanyauka. Sisi sote tukatamke makanisani, kila mahali mlipo, katamkeni na ulimi wenu. Ulimi huo unao kwenye mdomo una uwezo wa kufanya maajabu, una uwezo wa kuharibu na una uwezo wa kutengeneza. Lakini Arusha tunakwenda kutengeneza na ulimi huo. Ulimi hata kitandani utatengeneza, ndoa zitarejea, maisha yatakuwa mazuri sana Arusha. Arusha itakuwa Jerusalem. Nasema amen.
Amen.
Malizwa kiroho, wacha nikwambie kabisa, uchaguzi umeshaisha kiroho, huku yeye anakuja kutekeleza. Lakini sikiliza, wacha nifundishe kidogo. Kuna pande mbili, kuna upande wa duniani ambao ndio tupo, lakini tuko upande wa kiroho. Upande wa kiroho watu wa duniani hawaoni. Tazama Yesu, tazama Yesu anazaliwa Yerusalemu kwenye hori la ng'ombe, lakini Herode kuna kitu kinaendelea. Hebu semeni, kuna kitu kinaendelea.
Kuna kitu kinaendelea.
Sasa huko ndio tumemaliza sisi, uchaguzi umeisha. Anayepambana na uchaguzi kashakamatwa na jeshi la mbinguni. Uchaguzi umeisha, Tanzania ni shwari. Kila mtu aseme Tanzania ni shwari.
Tanzania ni shwari.
Hakuna mapepo kufurukuta Arusha na Tanzania nzima. Na Arusha tusiwe neema, inatapakaa mikoa yote, mikoa yote. Dar es Salaam kukiharibika, sisi hatutakuwa salama. Mbeya kukiharibika, sisi hatutakuwa salama. Kwa hiyo Arusha ni kitovu cha kumwaga maji ya upako, kumwaga neema Tanzania nzima na nchi za jirani. Umesikia kwamba kuna mkutano unakuja mkubwa. Hiki tulikimaliza watumishi wote ukiwauliza waombaji walikimaliza. Tunasema Arusha itakuwa kitovu cha hela. Mtoto anayekua anakutana na hela, labda awe mjinga. Arusha usipojenga, usiponunua gari, nitakuuliza mara 8.